وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. أحباب، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Naam, leo baada ya kusoma hadithi asabi wal khamsuna baada al mia, siku ile tuliishia wapi? Naam, Almaana alijmali, maana ya kiujumla ya hadithi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Bainama kana rajulun, alipokuwa mtu min sahabati, katika masahaba, waqifan, amesimama, fi Arafatan, katika uwanja wa Arafa, ala rahilatihi, akiwa kwenye mnyama wake, fi hajjati alwadai, katika hija ya kuaga. Alipokuwa mmoja katika masahaba yuko katika viwanja vya Arafa, amesimama juu ya mnyama wake katika hija ya kuaga, muhriman, hali ya kuwa amehirimia, ihrimia ibada ya nini? Ibada ya hija. Idh waqa minha, punde akadondoka yule sahaba, akadondoka chini kutoka katika yule mnyama. Fankasarat unquhu famata, shingo yake ikafanyaje ndugu zangu? Ikavunjika akafa. Shingo yake ikavunjika akafa. Faamarahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, bainama kana rajul min as-sahabati, alipokuwa mtu waqifan, amesimama, fi Arafatan, katika Arafa, ala rahilatihi, juu ya mnyama wake, fi hajjati alwadai, katika hija ya mtume kuaga, muhriman, hali ya kuwa amehirimia ihramu ya nini? Ya haji, amehirimia ihramu ya hija. Idh waqa minha, alipodondoka yule bwana kutoka katika yule mnyama, fankasarati, akavunjika, fankasarati unquhu famata, shingo yake ikavunjika akafa. Faamarahum nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume rehma na amani zimwendee akawaamrisha masahaba, ay yaghsiluhu kaghairihi min sairi almauta, wamuoshe kama maiti wengine wanavooshwa, wamuoshe kama maiti wengine wanavooshwa. Bimain, iwe ni kwa maji, wasidri, na mkunazi, wayukaffinuhu fi izarihi wa ridaihi, alafu wa nini, sanda yake iwe ni ile shuka aliyojifunika na ile aliyovani aliyojifunga, iwe nini aliyojifunga na aliyejifunika. Alladhaini ahrama bihima, ambazo ndio ameingia nazo katika ihramu. Wa bima annahu muhrim bilhaji, kwa vile yeye alikuwa amehirimia hija, wa atharu liibadati baqiyatun alayhi, na athari za ibada zikiwa zimebakia kwake yeye. Fakad nahahum an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwa kuwa athari za ibada, yeye alikuwa muhrim na athari za ibada zimebakia kwao, Mtume sallallahu alayhi wasallam akawakataza ayutayibuhu, wao kumpaka mafuta uzuri, kwa sababu alikuwa amehirimia, ilikuwa ni haramu mafuta uzuri. Alipohirimia amefariki, yanaendelea hivyo hivyo kuwa haramu kwake yeye. Kwa yale mafuta uzuri wasitumie. Wa ayughattu ra'sahu, na wafunike kichwa chake, wafunike nini? Kichwa chake. Wa dhakara lahum alhikmata fi dhalik, na Mtume sallallahu alayhi wasallama akawatajia hikma ya kufanya hivyo. Wa hiya annahu yab'athuhu Allahu ala ma mata alayhi, Mwenyezi Mungu atamfufua kwa kila alichofia. Amekufa alikuwa ni mulabbia, basi yub'athu mulabbia, atafufuliwa hali ya kuwa analeta takbir. Ndio maana yake. Kwa hiyo mwacheni jamani, asiingie kwenye mafuta uzuri wa maila dhalik. Wa huwa talbiyatun, nayo ni talbia allati hiya shi'aru alhajj, ambaye ndio nembo ya hija.
Haji anavaa shuka mbili na nembo yake labbaik allahumma labbaik, labbaik la sharika lak labbaik, mpaka mwisho anaendelea. Ma yukhadhu min alhadithi, faida tunazopata kutokana na hadithi. Ujubu taghsili almayit, ni lazima kumuosha maiti, lazima akifa. Wa annahu fardhun kifaya, naye ni fardhi ya kutoshelezana. Bimaana baadhi ya Waislamu wakisimama wakafanya, wengine hawawezi kupata madhambi. Thania, jawazu ightisali almuhrim, yafaa kumuosha aliyefariki aliyekuwa kwenye ihram, yafaa aliyehirimia kwa ajili ya hija au umra, kama thabata dhalika, kama ilivyothibiti hilo fi hadithi Abi Ayyub, katika hadithi Abi Ayyub al-Ansari. Thalitha, al-i'tina'u bi nadhafati al-mayit, kuwa na yani kuwekea umuhimu usafi wa kumsafisha maiti, wa tanqiyatuhu, na kumsafisha na kumtakatisha, kumsafisha na kumtakatisha hasa. Idh amarahum, pale Mtume alipoamrisha wao, ayajalu, waweke kile wanachomuoshea maiti, ma'al ma'i wa sadr, maji na mkunazi zichanganywe sehemu moja, ili kuleta ile hali nzuri maiti, ili asafike vizuri. Tulisema siku ile miongoni mwa hikima ya hii nini jamaa, hikima ya kuwekwa kafuri hii ni kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kumtakatisha zaidi nani? Maiti. Ndio hikima yake. Nani? Mkunazi na siri ya kutakatisha ngozi sana. Rabia, anna taghyira almai, hakika kubadilika kwa maji, bitaharati, kwa ule utahara wake, la yakhruju almau bitahirati, kwa kutahirishia kitu kingine, la yakhruju almau, hayatoki maji, an kaunihi mutahhiran lighairi, ya kuwa yale maji yanaweza kutaharishia kitu kingine. Yani yale maji yale unaochota na kumuoshea nani? Maiti, yanapobakia yanaweza kataharishia nini? Kitu kingine. Ndio maana yake yani. Ila kaunihi tahira bidhati, kwa sababu yenyewe ni tahara hasa kidhati, ghairu mutahhiru lighairihi, yani ambaye hayataharishi kitu kingine, kama huwa almashhur fi madhhab Ahmad, kama ilivyo mashuhuri katika madhhabi ya Ahmad. Bali sahihi katika madhhabu ya Ahmad, yani hayataharishi kitu kingine yakishatumika kwa jambo lingine, ndio mashuhuri. Anasema bali sahihu, bali iliyo sawa, annahu yabqa tahiran bidhati, yale maji yanabakia yakiwa tahara yenyewe, yanabakia moja kwa moja tahiran lighairihi, na yatataharisha kitu kingine, kama huwa madhhabu aljumhur, kama ilivyo katika madhhabu aljumhur. Wa ihda riwayatayn an al-Imam Ahmad, na moja katika riwaya mbili za Imamu Ahmad. Khamisa, ujubu takfini almayit, ni lazima kumkafini maiti, kumvalisha sanda. Wa anna alkafna muqaddamun ala haqqi algharimi, na kile jamaa kile kafni, shuka, nguo za kumvalishia ndiyo zinachukua sehemu ya kwanza kabisa kwa maiti kuliko kitu chochote. Tena muqaddamu ala haqi algharimi, hata kama kuna mtu anadai asubiri kwanza maiti katika haki pesa alionayo imnunulie sanda kwanza. Ikisha mnunulia sanda sawa, sasa baada ya hapo atakuja. Kwa hiyo inatangulizwa, hata anayedai asubiri kwanza maiti yeye mwenyewe, kwa sababu maiti anatakiwa ajishughulikie yeye mwenyewe. Haki ya mali yake ni kumzika yeye, na katika kumzika ni kufanyaje? Ni kafin, kuchukua nguo yake. Kisha baada ya hapo ndo aje mdeni, wal waswa au walwasi, na yule wasia aliyopewa wasa, kama alihusia nikiondoka katika mali yangu zitafanya kadha kadha, ima mtu mmoja atapewa kadha, au taasisi fulani, au shekhe fulani, au msikiti fulani utatolewa wakfu, au kitu fulani kitaingia kule, ni baadaye. Walwarith, na baadaye warithi. Warithi ni dakika za mwisho kabisa, wao ndio wanapiga hodi kilichobakia cha maiti. Hichi ndio kifupi cha hiki tulichokisoma leo hapa. Inshallah biidhnillahi tunaendelea na maana lijimali. Sadisa, tahrimu taghtiyati ras almayit almuhrim, ni haramu ndugu zangu kufunika kichwa cha muhrim, ni haramu. Yani kichwa cha muhrim Yeye kawaida muhrim anavaa shuka na nini, amejifunga na ngine amejifunika, lakini yeye muhrim afanyaje? Hafuniki kichwa. Madhali hafuniki kichwa, basi haifai yeye kufanyaje? Kumfunika kichwa. Sisi wakati wa kumuosha tunamwacha vile vile, kichwa kinakuwa wazi. Sio kama tunaelewana? Ndio hivyo, wakati wa kumzika kichwa lazima kiwe wazi, kwa sababu ilikuwa ni haramu alipokuwa na ihram kuvaa vile vile, na kwa sababu atafufuliwa siku ya kiyama kwenye talbia, kwa tunamwacha vile vile. Wa yukhadhu min qawlihi yub'athu mulabbia, inachukulika katika kauli kwamba atafufuliwa hali ya kuwa analeta talbia, bikiasi al-awlawiyya, ni kiasi cha kutanguliza lile lililo bora zaidi. Anna dhalika yahrumu fi haqqi al-muhrim, kwamba hiyo yahrumu ni haramu, fi haqqi al-muhrim al-hayy, kwa yule muhrim aliye hai, kwa kuwa ni haki na ni haramu kwa muhrim aliye hai na pia aliyekufa. Qala Ibn Daqiq al-Eid al-hadith, Ibn Daqiq al-Eid yasema al-hadithu dalilun, hadithi ni dalili ala anna al-muhrima idha mata, muhrim atakapokufa muhrim yabqa fi haqqihi hukmu al-ihrami, inabakia mwenyewe katika hukumu yake ihramu, inabakia haki yake ile ile. Amekufa na atazikwa na ihramu yake yale ile ile, na kama kunakuwa na mambo haruhusiwi kuyafanya akiwa na ihramu, yataendelea kuwa ni haramu kwake yeye hata baada ya kufa. Kwa hiyo asifanyiwe. Wa huwa madhhabu Shafi'i, na ndio madhhabu ya Shafi'i, na ndio madhhabu ya Imam Shafi'i. Wa khalafa fi dhalika Abu Hanifa, Abu Hanifa yeye amekhalifu, wa Malik na Malik, wa huwa muktadha alqiyas, wao wametumia kiasi, wao wametumia nini? Kiasi. Liinqita'i ibada, wao wanasema ibada zimekatika na mambo yamekatika. Wazawali mahali taklifi, na imeondoka ile sehemu ya ulazima kwamba hapa walikuwa hawa ni mukallafuna, wanakalifiwa na sheria, hapa imeondoka, si mukallafu huyo, ashafariki, hana anachodaiwa. Kwa hiyo yote yale alikuwa kwake ni haramu, ni halali sasa. Walakin ittibaa alhadithi, lakini kufuata hadithi ambayo ndio tumeitangulia tumeiona, muqaddamu ala alqiyasi, kunatangulizwa kuliko mtu kuleta kiasi. Kwa hiyo sisi tunasema kiasi, na ndio kauli ya jumhur, yale yote ambayo yalikuwa ni haramu kwa muhrim yatakuwa yataendelea kuwa haramu na yeye akifariki afanyiwe yale ambayo yamewekwa na sheria, na yale ambayo yalikuwa haramu yataendelea kuwa haramu kwake yeye. Sabia, tahrimu tibi ala almuhrim, ni haramu mafuta uzuri kwa muhrim, ni haramu mafuta uzuri kumpaka aliyehirimia, hayyan au mayitan, akiwa hai au akiwa maiti, dhakaran au untha, wa kiume au wa kike. Liannahu tarafaha, ni aina fulani ya nini, ya kuwa na, yani kuwa kwenye hali njema zaidi, yani anatumia akiwa kwenye hali njema zaidi, maana vile vitu havifanyiki ila kwa mtu mwenye hali nzuri ya kiuchumi wa maila dhalika. Wa huwa munafi lil ihram, na muhrim hiyo inapingana naye. Muhrim ni mutadhallil, anajidhalilisha na ananyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Thamina, anna almuhrima ghairu mamnu'in, muhrim hajaziwiwa min mubasharati al-ashyai, kushika vitu allati laysa fiha tibun, vitu ambavyo ndani yake havina mafuta uzuri, kasidri, kama mkunazi anaweza kauchukua. Wal ashnani, na ashnani. Ashnani ni mti fulani unaomea au unaota kwenye majangwa baina ya miamba, alafu unakuwa na vimbegu vidogo vidogo. Vile vimbegu vinavyochukuliwa, mtu akioshea mikono au akimwoshea maiti anakuwa na yuko katika hali nzuri sana. Ni aina ya mbegu, mbegu ambazo zinaota kwenye majangwa. Wa sabun, na sabun ghairu almutayyib wa nahwi, lakini sabuni ya jamaa anayeruhusiwa ni kama hii ya kufulia. Muhrim anaweza akachukua akaogea, lakini hatoruhusiwa sabuni ile inayonukia manukato kama ya mafuta uzuri, haruhusiwi. Muhrimi haruhusiwi kutumia hivyo. Bimaana na akifariki pia sabuni ile isitumike, itumike sabuni kawaida hii ya kufulia ambayo haina harufu yoyote, ndio maana yake. Tasia, jawazu liktisari fil kafan, yatosha kufupiliza katika kule kumkafini maiti, ala alizari waridai, shuka yake na nini ya kujifunga na ya kujitanda, mbili zinatosha. Wa bihadha Yu'lam, kwa hili linafahamika, annahu yakfi lilmayiti, inamtosheleza maiti, lafafatan wahida, shuka moja pia. Anaweza akazungushiwa shuka moja ikazunguka mwili wake ikaacha kichwa basi, kutoka miguuni mpaka wapi? Mpaka shingoni, akazikwa nayo na shuka moja vitu ya juzu pia. Ashira, la lianna alizara, kwa sababu shuka, waridaa, na ridaa kishale, biqadri lafafa, ni kiasi cha nini? Ni kama shuka moja tu, ukiviunganisha vizuri shuka ya kujifunga na ridaa yake ni kama shuka moja refu pana. Ashira, fadhlu man mata muhrima, ubora watakayekufa hali ya kuwa yuko kwenye ihram, ana ubora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anamnyanyua. Wa anna amalahu, na hakika matendo yake, la yanqatiu, hayakatiki, ila yaumil kiyama, mpaka siku ya kiyama. Matendo yake yanaendelea, ile kazi aliyofia nayo ile ya kheri anaendelea kulipo mpaka siku ya kiyama. Hina yub'athu alayhi, wakati atakapofufuliwa. Idashar anna man sharaa fi amalin salih, yeyote anayeingia kufanya matendo mema, mwenye kufanya matendo mema au tendo jema, min talabi ilmi, katika kutafuta elimu au jihad au kupigania dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, au ghairihima, au zisizokuwa hizi mbili, wa min niyatihi, na nia yake, ayukamilahu, ni kukamilisha, avikamilishe, famata qabla dhalika, akafa kabla ya hapo, balaghat niyatuhu at-tayyiba, nia yake nzuri itakuwa imefahamika na itakuwa imefika pahali pazuri, na Allah atamlipa kutokana na nia yake. Wajara alayhi thamaratuhu, na matunda yake yataonekana, ila yataendelea kuonekana kupatikana matunda yake ila yaumil kiyama, mpaka siku ya kiyama. Ndugu zangu, kuna ubora sana katika kutafuta elimu, ubora sana. Angalia kama mtu amefariki yuko katika, alikuwa ni talabatul ilmi, zile amali zake na malipo yake yanaendelea, matunda yale mpaka siku ya kiyama. Kwa hiyo ni katika amali ambazo kama watu wote wangelifahamu, basi leo hapa msikitini tungekuwa tunapigana mabega. Hiki mlichokaa hichi ni katika vitu ambavyo ni bora sana sasa hivi kuliko kitu chochote, kuliko kitu chochote. Yaani baada ya mtu amefanya istiqama katika dini na kutekeleza amri, katika vitu muhimu ni bathil ilmi wa talabil ilmi, kueneza elimu na kutafuta elimu. Yaani mfundishaji na msomaji, hawa watu wawili wana thamani sana katika hii dunia sana. Kwa hiyo ni vyema zaidi amali hii kutokuikata, ndugu yangu. Ukiwa na nafasi sogea darasani, sogea darasani. Mwamoja una kitabu au hauna kitabu, wewe uko darasani. Wewe uko nini? Darasani. Ukiwa na vitabu ni vizuri zaidi, kwa sababu utakuwa unakwenda unarejea. Lakini hizi ni katika njia zote zinazokubalika kwamba wewe ni talib ilmi. Fadha, ondolea mbali hawa malaika ambaye leo wanatutakia rehema, wanatupulizia na kutakia rehema kwa Allah subhanahu na maghfira mpaka halaka itakapoisha. Kwa hiyo kwa kweli ndugu zangu, ni katika jambo ambalo zuri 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 zuri. Tuende sasa katika hadithi inayofuata. الحديث الثامن والخمسون بعد المئة. عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: أسرعوا بالجنازة فإن تك صالحة فخير تقدمونها إليه، وإن تك سوى ذلك فشر تضعونه عن رقابكم. متفق عليه. Naam. Tunaenda mbele. Tumetoka sasa, tumemkafini. Tumemkafini, tunasonga mbele. Sasa tunampeleka wapi?
Sehemu yake husika, malaloni. Hadithi yasema an Abi Hurairata radhiyallahu anhu, anasimulia Abi Huraira raza Allah zimwendee, ani nabii sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka mjumbe wa Allah rehema na amani zimwendee amesema, asri'u bil janazati, fanyeni haraka kulipeleka jeneza sehemu stahiki. Wapi huko? Makaburini. Asri'u, fanyeni haraka, bil janazati, kwenda na jeneza, kulipeleka jeneza. Fa in taku salihatan, ikiwa lile jeneza aliye ndanie ni mtu mwema, fa khairun tukaddimunaha ilayhi, ni bora kule mnapokumpeleka, mnakumtanguliza. Huyu ni mtu mwema, kuna neema zake za nini, za kabrini anazisubiri, kwa sababu alqabru rawdhatan min riyadh, imma an yakuna rawdhatan min riyadh aljanna au hufrata min hufari niran. Hii ndio kazi ya kaburi, mawili, neema au adhabu. Wa in taku siwa dhalika, na kama kule mnakompeleka si mwema, fasharrun, ni shari, tadhaunahu an riqabikum, ni shari mnayoweka katika nini, mabega yenu. Shari mnaiweka kutoka kwenye mabega yenu. Mimi siingii sana kwenye sherehe, iko kwenye maana ya ijmali, iko katika mustafadu min alhaya nini, min alhadith. Almaana alijmali, alinsanu min ruhi wa jasadi, mwanadamu kiwiliwili, roho na kiwiliwili, wa fadhluhu wa sharafuhu, na ubora wake na utukufu wake, wa naf'uhu wa thamaratuhu fi ruhihi, matunda yake yako wapi? Faida ya mwanadamu iko katika roho. Faidha mata, pindi mwanadamu anapokufa, farakati ruhuhu jasaduhu, mwili unauacha, kiwiliwili kinakiacha nini? Roho inakiacha kiwiliwili. Bakia bila naf'i, kiwiliwili kikibakia hakina manufaa, wala faidatan fi bakaihi, wala hakina faida katika kubakia kwake. Baina dhaharana ahli, kubajifatan, kimebaki nani, kwenye nini, kwenye mikono au kwenye migongo ya wale walioachiwa, alobaki, aliofia yule maiti, ile inaitwa ni jifa. Ni sawa sawa na nini? Jifa ni kama vile tuseme ni mfu, upo tu, roho haipo. Kwa nyinyi pale mnakaa na kiwiliwili ambacho hakina chochote, hakina manufaa yote wala chochote. Bal kullama makathat tashuhu mandharuha, bali kile kiwiliwili kila kinapozidi kukaa ndio kinazidi kutisha, mandhari yake inatisha na inahofesha. Watafanu rihuha, na harufu mbaya ndio inavyozidi kuja, anaoza. Lidha amara shari'u alhakim, hapo basi imeamrisha sheria iliyotukufu bil isra'i fi tajhiziha, kumfanyia haraka wakati wa kumwandaa. Na tajhizul mait ni kwanza tangu pale amekufa, zile taratibu zote zinazofanyika za kumwandaa inaitwa tajhizul mait. Min at-taghsili, kule kumuosha haraka, wasalati, na kumswalia, walhamli, na kumbeba, wadafni, na kumzika. Wa arshadahum, na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aliwaelekeza wao ila hikmati al-isra'i biha, hikma ya wao kufanya haraka kama ilivyokuja katika hadithi baina mwema na asiyekuwa mwema na faida zake na madhara yake. Wadhalika annaha idha kanat salihatan, hapo itakapokuwa yule mwanadamu kile kiwiliwili ambacho roho yake ishatoka ikiwa ni mwema yule, fa innaha satuqaddamu ila alkhairi walfalah, kitakuwa kimepelekwa kwenye kheri na kufaulu. Wala yanbai ta'wiquha, wala haitakikani kuibana, kuipa mashaka ile mwili wa mwanadamu, kubanabana na kubakisha nyumbani, ile inaitwa ni ta'wiki. Ta'wiquha anhu wa hiya taqul qaddimuni qaddimuni, laiti mngelimsikia yule anasema nitangulizeni nitangulizeni. Mwanadamu huwa anasema, Yani pelekeni sehemu yangu. Wa in kanat siwa dhalika, ikiwa kinyume na hapo, fahiya sharrun bainakum, ni shari kwenu. Kama si mwema ni shari kwenu. Fayambaghi an tufariquhu, yatakikana mwachane naye yule mwanadamu haraka, mpelekeni sehemu yenu. Watarihuhu anfusakum min anaihi, na nafsi zenu zipate unafuu kutokana na ile ana. Ana ni ile tabu na mashaka ya kuona maiti mmekaa muda wote. Wa mushahadati, na kule kuangalia kila ukiingilia, huyu ndo fulani kalala, ndo fulani anazikwa lini na wakati gani. Yani kila inafika tasaulati zinakuwa nyingi. Fatukhaffifu minhu biwadhihi fi kabri, mtakuwa nyinyi mmemfanyia tahfifu yule maiti kwa kule kumfikisha kaburini kwake. Hapa ndugu zangu, hapa ndo tunaweza tukajiuliza mara nyingi tunavyokwenda na jinsi tunavyokwenda sisi, je, taratibu hizi kweli tunazifuata? Hakika mara nyingi ndugu zangu tunakuwa na ajizi. Hebu tuwe tuna tabia ya kusema kwamba huyu kafariki ni saa 3, ni saa 4, adhuhuri hayupo. Simeelewa? Amefariki mtu usiku, kwa nini mpaka kesho adhuhuri? Hakuna sababu. Kaburi ikiwa tayari saa 4:30, saa 5 mtu azikwe. Hakuna sababu ndugu zangu. Labda tu huku mbele tutaona kuna wakati gani anaweza isiende kuzikwa, tutaona huku mbele. Lakini kama hakuna taawikati, hakuna uzito wowote. Baada ya salati subuhi watu wanachukua majembe bwana, na huku wengine wanafanyaje? Wanaosha. Wengine sanda, katika hawa wafanyabiashara wengine wanazo mpaka nyumbani, yuko nazo nyumbani. Bwana, huko kuna sanda, tuletee sanda. Au kama kuna shuka ziko nyeupe mbili pale, ziko ndani, huwa hazina marembo, unakwenda kununua sanda nini? Na shuka zipo. Labda kama zilikuwa chafu, lakini zimefuliwa, ziko ndani, zinatolewa shuka ziko ndani nyeupe. Amenelewa jamaa? Ndio sisi nguo inayotakiwa ni nyeupe. Yaani tusijikazie mambo. Shuka mbili, leteni, ziko ngapi? 3, leteni. Zinatolewa, zinatandikwa pale tayari. Mambo yashaenda. Saa 3, saa 4 bwana akishaenda ameenda tu. Lakini kuja kusema maiti nani saa 10. Hai, ukiuliza kwa mpaka iwe saa 10 kuna nini? Hakuna hata sababu yoyote ya maana. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna njia. Mwanadamu kama mwanadamu, mimi na wewe, ikifika mahala ndugu zangu ndio sasa riziki imeisha, tuwaishane huko chini. Huku tukimuomba Mwenyezi Mungu kwa rehema zake na huruma zake atuhurumie, atulipe janna na atuepushe na moto wa jahannam. Ma yukhadhu min alhadith, faida tunazopata kutokana na hadithi. Saa 2 hiyo. Saa 2, saa ngapi? Baada ngapi? 1. Ajib. Naam, tutumie muda kidogo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Ma yukhadhu min alhadith istihbabu al-isra' bitajhiz al-mayit. Istihbabu al-isra'i bitajhiz al-mayit, imesunia watu kwenda kidogo kasi wakati wa kupeleka maiti, wa fi hamlihi, na katika kule kumbeba, lakini bighairi sur'ati, lakini isiwe ni mwendo, yahsulu ma'aha dharar ala aljanazati, ambayo inaweza ikapatikana madhara kwenye jeneza. Ndugu zangu, tumeruhusiwa kwenda mwendo uwe ni kasi ambaye sio ya kukimbia wala sio ile ya kwenda nini taratibu, katikati kuwe na mwendo, lakini pamoja na kuchunga tusijeleta madhara. Tusijeleta nini madhara. Madhara yenyewe ni nini? Ikafika mahala maiti anadondoka, hiyo ni hatari. Hiyo ni nini? Ni hatari na wala haikubaliki kisheria. Kisha alal au alal mushayyi'ina, wale wanaoshindikiza, ikawa pia ni dharar na ikawa ni madhara kwa wale wanaoshindikiza. Kuna wengine hawajiwezi, yani jeneza liko hapa, wao wako daraja la Masai. Kwa nini jeneza linakwenda kasi sana? Hapana, liwe kati na kati, mwendo wa nini? Wakati na kati.
Thania, yuqayyadu al-isra'i, imewekewa kaidi vifungu lile swala la uwepesi la kwenda haraka, bima idha lam yakun al-mayyitu fuj'a, itakapokuwa yule mtu hajafa kwa haraka, kwa kifo cha nini? Cha ghafla. Mautu fuj'a ni kifo cha nini? Cha ghafla. Yukhsha, paogopewa, ayakuna ighmaa, isije akawa amezimia tu. Yani mtu alikuwa mzima hivi mara kazimika. Jamaa acheni kufanya haraka, msiendezika mtu mnaweka, mnasikia jamaa mnamweka kwenye mnandani, nasikia wewe si atabakia nani hapo rafiki yangu wewe hapo, hiyo kaburi hiyo. Yani mpaka yani wale jamaa walioko ndani sijui wana hapo kutoka kwenyewe. Maana unaweza kusema mtu ai, maiti inaondoka na mtu leo hapa. Kwa hiyo ile bwana inaruhusiwa ndugu zangu kufanyaje? Kuacha kwanza. Amekufa kifo cha ghafla, acheni kwanza. Na ni vizuri pia kama kuna karibu na madaktari kuwaita madaktari au kumpeleka kabisa waangalie, je, kweli amemalizikia moja kwa moja, tuwe na uhakika. Lakini kama mtu alikuwa anaumwa, leo yuko hivi, leo amepoteza fahamu na nini, aishafariki, amefariki. Hiyo nadhani haina mjadala ndugu zangu, nadhani tumfahamiana hapa. Nimalizie nukta hii. Fayambaghi alla yudfana hata yutahaqqaqa mautuhu, hatakikani kuzikwa huyu mtu aliyekufa kifo cha ghafla mpaka kuthibitike kufa kwake, kuthibitike. Au yakunu fi taakhirihi maslaha, ndio hapa nilikuwa nataka sasa. Au katika kumchelewesha kuna maslaha, kumchelewesha maiti kumzika yafaa kama kuna maslaha. Maslaha yapi? Min kasrati musallina, namba moja. Kwanza tutapata wenye kuswalia wengi, hiyo namba moja. Au hudhuri akaribi, au wakaribu wa maiti, baba yake mama yake yuko mbali kidogo, wako njiani, jamani tuko karibu, la basa bihi, kuwasubiria, lakini kwa sharti tunapomsubiria baba au mama katika watu wa karibu au mwanaye, walam yukhsha alayhi alfasadu, kusiogopeke kwake yeye huenda kaharibika. Ikifika kwamba anaweza kaharibika, ni kwenda kumzika, hakuna kumsubiria mtu. Labda maiti mwenyewe kafa, alikuwa na vidonda, mwili umeliwa, labda baadhi ya magonjwa yamemshambulia kwa muda mrefu, hawezi kuhimili kukaa kwa muda, huyu akazikwa, huyu akazikwa. Na wewe baba unaotokezea mbali uridhie hili, au wewe mtoto ambaye baba yako tayari amefariki uridhie, kwa sababu kumweka ni kusababisha watu waanze kuja kuinyanyapaa maiti, utakuwa wewe umeleta munkari kabisa sasa hapo. Inshallah tunasimamia hapa, jazakumullah khair. Na baada ya kupisha adhana tutaangalia kama kuna maswali, basi tutakaa tutajikita ndani ya maswali, na kama hakuna maswali pia tutaangalia uwezekano wa kuzisogeza hizi nukta. Na babul janaiz ndio iko, tumebakisha kama hadithi moja, mlango uwe tumeufunga, tuingie katika babul imama. Wallahu a'la wa a'lam, wa sallallahu wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa sallallahu wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khair.